Inasema kwamba tusikose kusali pamoja.
He says, I can handle it just this once. It's not that serious. Oh, keep going. Okay, I got you. But Jesus said,
Lakini Yesu alisema
everyone who practices sin is a slave to sin.
wale ambao wanatenda dhambi, yani ni watumwa wa dhambi.
We don't mean to, but every click, every replayed offense, every compromise is dropping another log on the wrong fire.
Sio kwamba tunatamani kufanya, lakini pale tunapobonyeza kwa vitu ambavyo sio, pale tunavyokuwa na mafikara ya jinsi watu wametuumiza, hayo yote na mengineyo yanaendesha ile moto ya kipekee.
Some of us are fanning the fire of comfort.
Kuna wengine tunaendesha moto
We want a Jesus who saves but doesn't interrupt our lives.
ya kujisikia kwamba tunapenda ule Mungu ambaye anatuokoa, lakini hatupendi ule Mungu ambaye ana sheria.
We even may say things like, don't mess with my schedule.
Tunaweza kusema kwamba usiharibu kalenda yangu.
Don't ask for sacrifice. Don't ask for my time, my money, or my plans.
Tunaweza ambia Yesu Kristo, usiniulize kuhusu pesa wala mimi kujitolea kitu chochote.
And yet Jesus hits us smack in the face and says, if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me.
Lakini Yesu Kristo anatuambia kwamba kwa yule ambao ananitamani anifuate na achukue msalaba wake.
Newsflash, the cross is not comfortable,
Lakini tujue kwamba msalaba una wito,
but it is a doorway to real life.
lakini unatufungulia kwa maisha mazuri.
So how do we respond tonight?
Je, sasa tutajibu aje hilo swala?
How do we fan the flame right here, the one God lit in us, either long ago or just recent?
Je, tutaendesha moto ya Mungu kivipi?
Come back to the cross.
Inabidi turudie msalabani.
If your heart feels cold, distant, distracted, get back to Calvary.
Kama moyo wako unasikia kwamba una baridi, mkaribie tena Mungu Kalvari.
Paul said, I decided to know nothing among you except Jesus Christ and Him crucified.
Paulo alisema sitamani kujua mengine kuhusu wewe bila kama sio Yesu Kristo.
Look at Calvary again. See His love. He loved me and gave Himself for me.
Angalia Kalvari jinsi Mungu alijitolea kwa sababu wa upendo wake.
Hear His words. It is finished.
Sikia maneno yake, yote yamekwisha.
Remember, there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Kumbuka tena hakuna hukumu tena kwa wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo.
When you really look at the cross, your excuses shrink, your pride melts, and your shame lifts.
Ukiangalia msalaba, kiburi kinashuka.
That's you bending down over the coals and blowing on them.
Inabidi ni pale ambao unaendelesha ile moto ya Mungu ndani yako.
It takes effort on your part and my part.
Inabidi na wewe utie kazi ndani ili hiyo moto ya Mungu isizimishwe ndani yako.
Confess the false fires. Don't just feel bad. Bring it into the light.
Inabidi utubu zile moto ambazo uliendelesha wewe peke yako na uzilete mbele.
If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us of our sins and cleanse us from all unrighteousness.
Kwa maana tukitubu anatuosha na kwa yale yote mabaya.
Maybe in your heart you need to say, Lord, I've been fanning the flame of comfort. I've been fanning the flame of pride.
Labda ndani yako unaweza kusema kwamba ulikuwa unaendelesha moto ya kiburi.
Or the biggest one, I've been fanning the flame of me.
Ulikuwa unaendelesha moto ya wewe peke yako.
Newsflash, Jesus already bled for that.
Na ujue kwamba Yesu damu yake ilitoka juu ya hayo.
He's not surprised by it. He wants to free you from it. Put yourself on the altar.
Yesu hashangai na hayo yote ambayo unapitia. Anapenda umkaribie pale msalabani ili uwekwe huru.
The altar didn't disappear. It moved from the courtyard into your spirit.
Madhabahu hayakutoweka, Ilitoka pale zamani na ikaenda kwa Roho Mtakatifu.
Present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, for which your spiritual worship comes from. That is the will of God.
Mwili wako ufanye kama mtoleo kwa Bwana.
If you want God's fire, bring something that God can burn.
Ukitamani Roho wa Bwana, leta kitu ambacho Mungu anaweza akawasha moto.
Say, God, here's my time. Here's my phone.
Mwambie Mungu, ndo huyu muda wangu,
Here's my habits.
Hii ndo simu yangu, hii ndo yale ambayo mazoezi yangu, haya yote ambayo mimi ninapenda, haya ninayaleta kwako.
Here's my future. Here's my will. Here I am.
Mpatie Mungu mafikara ya mbele, mpatie Mungu yale yote yote, na useme kwamba Mungu, mimi niko hapa.
That's where holy fire burns the best, on surrendered lives.
Hapo ndo moto wa Bwana unaendeshwa kwa wale ambao wamekubali kutii Mungu na kujitolea kwake.
Batavia, you asked me how.
Na Baba aliniuliza kivipi?
Thanks for asking. Through the Word of God. Faith comes by hearing.